Kwa mambo ya upuzi, sijui makumbusha kina nani, wallahi bilahi, mtatupata, mtatupata. Lazima Ruto apewe heshima yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima Ruto alindwe na sisi. Mheshimiwa Rais, usitume askari, watapeleka askari IPOA, watupeleka IPOA. Usidhubutu kutoka kwako. Na Mheshimiwa Rais, tumejua mbunge ambaye anapanga mambo ya kuvuruga amani Nairobi tarehe 25. Tupe order Mheshimiwa Rais William Ruto, tukimbize huyu mbunge. Kwani yako na makende ngapi?
Taje.
Mbunge ambaye amekukimbiza wa 2022 during a campaign. Mheshimiwa Rais, toa order tukimbize huyu mbunge. Huyu mbunge hawezi kutupanga bwana. Hawezi peana maendeleo, but anataka kupeana vurugu Kenya. My friend, Kenya ni nchi huru, nchi ya kila mtu. Usidhubutu tarehe 25 kila mtu afungue biashara yake. Magari waende town, kila mtu afungue biashara yake. Wewe kama uko na makende tatu, hatunataka kusema ya kwamba ati mambo ya holiday. Holiday ya nani? Raila ndiye alikuwa serikali, Raila ndiye alikuwa baba ya Afrika na yuko. Hakuna mtu kama Raila. So Raila ambaye amebaki kama baba amebaki ni William Ruto, ndio rais wa Kenya. Who are you? Orengo kama anataka mambo ya kufanya mambo ya kukunywa vitu ambavyo anakunywa aende arudi, si akunywe vitu anakunywa.
Anakunyonga Busia.
Wacha hii mambo yako ya kutuambia ya kwamba ati una ati 25 ati holiday. Who is Orengo hii Kenya? Who is Orengo? Who is Orengo? Rais toa order. Sakaja toa order. Omolo toa order. Hii msingiza askari, tuwache kama vijana wenu. Tuone hao wajinga kama watafika CBD. Tutahakikisha from Githurai 40, 44, 45 tunaweka baria kama vijana wa rais na Sakaja. Hiyo tutafunga by 6, tumefunga hiyo barabara. Unaingia mtu moja moja na tunafanya check up na CBD tutakuwa kwa CBD. Ukijaribu sijui Kenya yetu haki yetu, tutakupiga ngoto. My friend, tutakupiga ngoto kweli kweli. Wacha hii mambo fala my friend. Lazima kila biashara ifanyika, kuna maandamano itafanyika Kenya. Fanya maandamano na bibi yako kwa kitanda. Pili, fanya maandamano na watoto wako kwa nyumba yako. Ukitaka kufanya maandamano fanya juu ya gari yako. Hakuna mambo ya upuzi. Lazima tujenge Nairobi, lazima tujenge Kenya. His Excellency Rais wa tano wa Jamhuri wa Kenya, wacha Ruto afanye kazi yake. Ruto amejaribu kutoa dhana ya upumbavu ya wajinga fulani, ya wakora fulani ambao alikuwa anaibiwa Kikuyu kahawa. I love William Ruto. Leo alikuwa Kirinyaga. Kahawa kina Uhuru ndio walikuwa naiba. Mimi sitaki kusema, sitaki kudanganya. Rais aliogopa kutaja. Na Uhuru na Gachagua ndio alikuwa anakula kahawa ya kwa Kikuyu. Tangu Mheshimiwa Rais amewatoa hao wakora, sasa hivi wanalia juu ya mawe. Ndio maana anasema Ruto, Ruto must go. How comes a thugs like Uhuru anataka kutuambia Ruto ni mwizi? Yeye ameibia kahawa ya Wakikuyu. Amekulia Wakikuyu mambo ya kahawa. Yeye ni mkulima, yeye ni sijui, yeye ni cartel, yeye ni kila kitu. Then anachukua kahawa ya Wakikuyu na 70 shillings per kg. Saa hii Mheshimiwa William Ruto, the son of nobody, amehakikisha Mkikuyu mkulima ya kahawa kwa kila anapata 158 per kg. Leo nataka kutuambia nini hapa? Ati Ruto must go kwa sababu mnapenda tumbo yenu. Lazima His Excellency William Ruto aende term ni mbili. Aidha mnapenda ampendi. Mambo ni tu Mambo ni tu Mambo ni tu Mambo ni tu Tunakwenda kuambia Mheshimiwa Rais, yale kazi ambayo unafanya tunaona.
Tuta. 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 Tuta.
Hawa watu Gachagua na Uhuru Kenyatta hawataki Wakikuyu waende mbele, wanataka kuwa ndio wanakula kwa gongo ya Wakikuyu. Leo kuja kutudanganya hapa ati oh, sijui haki yenu, haki yenu akina nani? Ruto amekata biashara yenu ambayo mlikuwa mnafanya, then sasa mnachukia William Ruto. Kama si William Ruto, Uhuru angekuwa president hii Kenya. Wacha tusemezane ukweli my friend. Watu wanaita watu jina mbaya mbaya. Nyinyi mmekula kahawa ya Kikuyu. We know you. Tunajua my friend. Gachagua na Uhuru ndiye alikuwa anakula kahawa ya Wakikuyu. Wao ndio walikuwa wanakandamiza haki ya wakulima wa Kikuyu. Sasa Ruto ametoa, hawapati zile pesa walikuwa naiba, wanaweza kupiga nduru. Lazima mzoee William Ruto na mambo ni two term, na mkicheza tutawafinya sehemu ya nyeti. Mwache mchezo bwana. Lazima William Ruto apewe heshima yake my friend. Saa hii tunabaki na shughuli moja. Ukisumbua Ruto unless uhame uende Amerika. Tanzania tuna control Mama Suluhu. Ni sisi ndio tunaweka Mama Suluhu. Alafu nini ukienda Uganda ni sisi tuna control Museveni. Rwanda ukicheza tuna control Kagame. Unataka kwenda wapi? Mavi lazima tuwa control. DRC Felix Tshisekedi tunamcontrol. Unataka kwenda wapi? Bwana, lazima tusungumuze ajenda ya Kenya na kiongozi Rais wa Kenya ni William Ruto. Na Ruto lazima aende term mbili. Hiyo hakuna kunegotiate.
Kabisa.
Ukikaa mbele ya gari usilalamike. Gari kugonga kwa barabara usilalamike. Ukisimama kwa reli usilalamike. Gari ya moshi ikipita na wewe, hiyo ni bahati mbaya. Kesi baadaye, bora umekufa, kesi baadaye tuendelee mbele. On 25. On 25. On 25. Yule mtu ambayo anawashwa, maybe anawashwa mguu yake funjwe, anawashwa apigwe matako risasi, anawashwa apigwe na rungu, anawashwa apigwe na ngoto na sisi, jaribu. Jaribu. Na niliwaambia kitu kimoja. We will protect William Ruto kwa njia yote. Ikuwe ni goonism, ikuwe chochote, bora Ruto arudi two term. We don't care. Bora tu arudi. Kwa sababu Ruto akirudi, shughuli yetu ile SGR ambayo anatoa kwa sababu ya Uhuru Kenyatta Naivasha lazima ifike Malaba border. Kama haijafika, Ruto tutafanya amendment katiba. Aende hata kama ni 24 years ama 14 years. Hakikisha hiyo gari ya moshi, hiyo SGR imefika Malaba. Kama hajafikisha, Ruto baada ya kukaa hiyo ofisi hatoki. Atatoka kwa ofisi kama hiyo SGR imefika Malaba. Tuache kudanganya ndugu zangu. How come tumejenga Thika Super Highway hadi wapi? Nyeri. Hatujalalamika. Tukitaka kujengewa na William Ruto SGR kutoka shamba ya Bwenyenye Uhuru Kenyatta hadi Malaba wanakereka. We will support His Excellency William Ruto. Wewe kijana ambao unasema wewe ni Gen Z, tunataka kutoka hapo ende barabara. Enda tu kwa riski yako, but tutakupiga kwa njia yote. Risasi matako ama mguu. Ngoto pia iko. Tutakuja na miti ya jembe. So ukijaribu utatupata siku hiyo. Lazima tuuache hiyo upuzi. Tunataka uchumi ya taifa iende mbele. Mwezi kutuambia na mambo ya upuzi, pesa ambayo mmeiba hapa kidogo kidogo kutupanga. Sasa tunataka kutumia askari. Hiyo askari watulie. Sisi tunachukua jukumu ya askari saa hii. Lazima tulinde serikali ya William Ruto na Sakaja. Hapo ndio tuko. Sasa sisi waoga, my friend. Muoga rudi kwa tumbo ya mama yake. William Ruto angekuwa muoga, angekuwa president ya Kenya hii. Ruto angekuwa muoga, angekuwa mahali imefika. Lazima tusimame na ujasiri kuprotect nchi yetu. Na mimi kiongozi ambaye tunasupport ni William Ruto, kwa sababu Ruto saa hii ukienda Wajir unapata barabara imejengwa. Ukienda Garissa unapata barabara imejengwa. Mahali ambayo ilikuwa imetengwa. Ukienda Turkana utapata maendeleo ya William Ruto. Mahali ambayo imekuwa imetengwa. Ukienda Kwale County utapata miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Mahali ambayo ilikuwa imetengwa. Ukienda Western utapata miradi ya William Ruto. Mahali ambayo imekuwa imetengwa. Ukienda Luo Nyanza ambayo tumedaruliwa, tukauliwa sana. Tumeuliwa na Kenyatta, tukauliwa na Kenyatta Junior ambaye ni Uhuru Kenyatta. Tukauliwa tena Kibaki 2007. Kama si William Ruto, Raila angekuwa prime minister, my friend. Kama si William Ruto, Wajaluo wangekufa. William Ruto ndiye alituprotect Naivasha, my friend. Nini mnatuambia? Ni wakati Mjaluo turudishe mkono kwa William Ruto. William Ruto amesimama na sisi kama Wajaluo, my friend. Saa kuna mchezo, my friend. Ukisimama mbele yetu usilaumu sisi. Tutapita na wewe hadi William Ruto arudi kwa ofisi. Lazima kila mtu ipangwe Kenya, my friend. Hii Kenya ni ya Mjaluo na Wakalenjin saa hii na Waluhya. Wale wengine watufuate kule mbele mbele, my friend. Wacha ufala, my friend. Rais ni mmoja, William Ruto. Backup ambaye ni kichwa ngumu ni Mjaluo sisi. Ni watu watuambia lazima tupange Kenya vile inatakikana, my friend. Ukitaka kufanya maandamano fanya Nyeri, Gachagua na watoto wako. Usijaribu kuleta upuzi Nairobi.
Mathira.
Gachagua, ukitaka kufanya mambo ya maandamano fanya kwako Nyeri, Mathira, ufanye kule wa Munyoro. Usijaribu kutuletea upuzi Nairobi. Nairobi tuko busy na Sakaja, tuko busy na William Ruto. Rais, toa order. Sasa tuko tayari kufanya chochote, my friend. Huwezi kutusumbua. Mambo ya capitation education. William Ruto ametoa bwenyenye ambao watoto wao walikuwa wanapata funding ya kusomesha watoto wao. Sasa hii maskini anapata funding, new funding model ya university. Kata si nani? Daktari William Ruto. Then unakuja hapa unatuambia upuzi, my friend. We will protect His Excellency Daktari William Ruto. Wache kutupima bangi. Gachagua, Orengo na hii timu yenu, fanya maandamano kwako kule Ugenya. Kalonzo, kama unataka maandamano, fanya Tseikuru. Huko mahali hakuna barabara na hakuna taa, hakuna taa na hakuna maji. Fanya huko mahali kuna vumbi huko. Bingirika kwa huko kwa vumbi huko. Gachagua, fanya huko juu na unaongea mtu ajua hata bei ya Pampers unaongelea nini? My friend.
Ni mbaya.
Hatutaki upuzi round hii, my friend. Sasa hatuwezi pimana na mtu, my friend. Shughuli yetu ni William Ruto hii Kenya. Na nikimalizia mambo ya Kanairo. Nataka kuambia Mheshimiwa Sakaja, mtu mmoja hawezi kutuhangaisha Nairobi hii. Toa makucha, toa kucha yako, toa ukali yako, governor. We will protect you.
Lazima uende term mbili na sababu, mheshimiwa gavana.
Tam ni mbili.
Term ni mbili kwa gavana. Si mambo hivi hivi. Huyu ndio gavana wa kwanza alitupromise mambo ya tap to eat.
Sakaja tuta.
Ametimiza hajatimiza?
Ametimiza.
Hajatimiza, hajatimiza?
Ametimiza.
Sakaja hajatimiza, ametimiza?
Ametimiza.
Huyu ndio gavana wa kwanza kusema atajiri vijana 30,000. Ameajiri hajaajiri?
Ameajiri.
Si tunaona Green Army?
Green Army.
Si wanafanya kazi?
Yes.
Then watu wache hiyo pusi. Hiyo pusi ndogo ndogo. Hiyo pusi ndogo ndogo ambayo mtu atuletea. Lazima tu protect gavana wetu ambaye tuko naye na mpango. Baada ya Ruto tuko na mpango kule mbele kwa Sakaja. Lazima Sakaja aende tu. Lakini Sakaja aende tu. Kwa sababu ukijaribu kutoa Sakaja, utajaribu kuambia watoto wetu wasikule, waende wakufe njaa shuleni. Nani huyu mzazi gani atukubali?
Hatuwezi kubali.
Hatuwezi kubali watoto wetu wakufe njaa. Mambo ni two term na governor. Lazima protect interest kama wa maskini.
Unga nikakula.
Hawa ni viongozi wetu, ama kiongozi wetu Sakaja ako na agenda ya maskini. Nairobi slum ni mengi, ama slum ni kubwa. Watoto wanategemea chakula ya Sakaja. Then mtu ambaye hana mbele wala nyuma anataka kutuambia tutoe Sakaja. Sisi warevi, my friend.
Hatuwezi.
Lazima Sakaja amalize, man.
Sakaja Wadagi.
Wadagi. Wadagi. Wadagi. Wadagi.
Sakaja tuta.
Sakaja lazima aende term two.
Kabisa.
Jambo la pili, nataka kuambia Mheshimiwa Raymond Omollo, Mheshimiwa Super CS, nataka kuambia Mheshimiwa Daktari, kijana mfupi, kijana mwenye macho nne, Wuka Nyipir, Mheshimiwa PS, ni wakati mwenyewe toa makucha yako kiongozi wetu. Hakuna kiongozi mwingine.
Kabisa.
Wewe ndio tunakutegemea Luo Nyanza saa hii.
Kingpin saa hii.
Wewe ndio kiongozi wetu Mheshimiwa Daktari. Hatutaki mambo ya kubembeleza sana, my friend. Omollo ako na mwangaza wa Wajaluo.
Kabisa.
Omollo ndiye ako na agenda ya Wajaluo. Omollo ndiye ako na agenda ya Luo Nyanza. Omollo ndiye ako na agenda ya vijana wetu. Omollo ndiye ako na agenda ya wazazi wetu. Mheshimiwa Daktari Raymond Omollo, toa makucha yako hapa Nairobi. Toa order. PS, toa order. Lazima upange hawa watu. Hakuna mtu anakupanga. Ni wewe tunakutegemea.
Orengo nyaka chwadi.
Lazima, wamesema lazima mtu akule kiboko.
Orengo.
Ichwado koso ok chwadi?
Orengo.
Ichwado koso ok chwadi?
Orengo nyaka chwadi.
My friend, lazima tuheshimu Mheshimiwa Super PS. Mtu yeyote ambaye anapinga Raymond Omollo, utapinga mbinguni ama katikati ya bahari. Si hapa. Utakipinga Omollo, pinga mbinguni. Lakini ukipinga hapa nchi kavu, tutakuja hadi mahali uko, my friend. Lazima Omollo aheshimiwe, my friend. Omollo ndio mtu wa kwanza kuangalia namna Mjaluo atasaidika, Raymond Omollo. Then Karkaria, mtu ambaye anakununulia bangi na shisha, anataka kutupanga hii Wajaluo. Mjaluo ni mtu ako na akili, my friend, my friend. Mjaluo ni mtu anaona mbali.
Yes.
Lazima tufuate Daktari Raymond Omollo ambako anaona mbali, my friend.
Wuod Nyasumbi,
Hii mambo ya upuzi.
Ray power. Raymond power. Raymond power.
Hii mambo ya upuzi, anataka kutupanga. Sisi kama jamii, kiongozi wetu, tegemeo letu, yule mwangaza wetu ni Mheshimiwa Daktari Raymond Daktari Raymond Daktari Raymond Sababu tunaimba two term, tunaimba two term kwa sababu Omollo, Ruto akirudi, Omollo ako kazi.
Omollo. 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 Ndio hiyo.
Ndio maana tunasema tuna protect interest yetu.
Kitu yetu.
Kitu yetu.
Kitu yetu.
Omollo ni kitu yetu.
Girwa.
Ndugu yangu, Tuache mambo ya kudanganyana.
Marwa.
Mwambie.
Hii mambo ya puzi puzi ndogo ndogo tuache kudanganyana. Omollo, Mheshimiwa PS, tuko nyuma yako daktari.
Kampala.
Sisi tumenyenyekea chini yako.
Thank you.
Tuko na nia na wewe. Tuko na lengo na wewe. Tuko na ajenda na wewe. Na mtu yoyote akikugusa hata nguo yako,
Wanagi.
Utauliwa.
Utakufa.
Hiyo sio siri.
Wanagi.
Hiyo sio siri.
Walunyi.
Ukijaribu, ukijaribu, Kujaribu, Ukijaribu, Kujaribu, Kujaribu, Kujaribu.
Kanyonga. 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 Kanyonga.
Umesikia? Ukijaribu. My friend, Omollo ndio roho yetu.
Chunywa.
Omollo ndio moyo yetu.
Kama go tolo tolo.
Omollo ndio pumzi yetu.
Tolo tolo.
Omollo ndio damu yetu.
Tolo tolo.
Omollo ndio pumzi.
Tolo tolo.
Ukijaribu.
Tolo tolo.
My friend, Daktari Raymond Omollo, toa oda. Sisi vijana wako lazima tupangwe. Raundi hakuna kurusha mawe. Raundi tuna